Mimi bana naitwa Abdalla Mbwana Machagange, maarufu katika mtaa wa Mbweni, kata ya Mbweni, mtaa wa Mpiji. Sisi tumedhulumiwa eneo letu na Wizara ya Ardhi. Eneo hilo mwanzo lilikuwa mkoa wa Pwani, mto ulikuwa mto Mpiji, katika usamini huko sehemu ya kusaminiwa. Kwa hiyo walikuja sehemu fulani kuja kuvunja vunja, wakati walipovamia kwenye eneo lao, wamevunja vunja, sisi hatukuingilia mambo yao. Kwa sababu baada ya kuondoka wakaja wakaliona lile eneo lililokuwepo ng'ambo ni zuri. Wakaleta magreda, wakaleta na askari wao, wakapiga mabomu, kapigisha watu pale kuwafukuza, lakini sisi hatukushughulika nao. Baada ya kumaliza zoezi hilo, walivyoliona ile eneo letu zuri, wakaingia kuweka barabara, kupima viwanja. Walipomaliza kupima viwanja, tukawafuata uongozi wa serikali ya mtaa, tukawauliza, jamani, vipi, mbona mnaingia bila taarifa ya kwetu au kutuita? Sisi hapa tunafanya vipi miundombinu ya shamba darasa? Tukamwambia, nyinyi shamba la darasa bila kutushirikisha sisi inakuwa vipi kama nyinyi ndio shamba darasa? Oh, sisi bana tunamaliza shamba darasa, kwa hiyo nyinyi msione wasiwasi. Sawa, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Baada ya kumaliza lile zoezi lao, tukaona watu wanapewa viwanja. Sasa nyinyi mbona mmesema shamba darasa? Kwa nini hao watu wapewe viwanja? Hii nyinyi hapa sio eneo la kwenu. Mmepata pata vipi? Eti Mtanzania anauliza umepata pata vipi? Mimi kwa mzaliwa wa hapa, hapa nimekuja poli tupu. Sasa naelewa hapa ni unapokwenda kulima wewe sehemu unauliza hapa bana unaandikishwa hati. Si unalima tu? Yeye alikotoka kwa babu yake alipewa hati. Hapa kabla niulize mimi. Sasa kwa hiyo tukaachana nayo. Tukaenda tukaona tukafuatilia sehemu mbalimbali hatukupata jibu. Tukaja serikali ya mtaa hatukupata jibu. Tukaenda katani tukashtaki katika baraza la kata. Baraza la kata likaita, baraza la kata likulaza damu, wakahojiwa wale mabwana, ofisa serikali ya mtaa pale wakashindwa la kujibu. Wakatuandikia barua twende wizarani. Tumekwenda wizarani, nadhani ilikuwa kama tunatoka maji kwenye kinu. Tunakwenda, tunarudi. Tunakwenda, mwaka wa tatu jibu hatulipati. Mabwana vipi? Tunaambiwa tukija pale bana hapa sijui kesho, sijui kesho kutwa. Mpaka alivyokuja kamishna mara ya kwanza kaja akatuangalia akasema hapa tutakuja kumaliza swala lenu tarehe ngapi sijui. Haya tunasubiri. Mpaka alipofika mwezi wa 6 mwaka jana akaleta barua, jamani mimi nakuja kumaliza tarehe 1 hapo mwezi wa 6. Kaja yule bwana, bahati mbaya au bahati nzuri kanyesha mvua. Yule bwana hakupitisha. Lakini tatizo kubwa tulioliona, yeye kaja na limekuja na grupu lingine ambapo halihusiki na mambo ya ardhi. Wamekuja viongozi wa chama, wa serikali na wao wenyewe. Wakaja pale, matokeo yake walichofuata pale hawakukifanya, wamekuja kutukamata sisi. Mimi mwenyewe nakwambieni, mimi nimeshakaa ndani siku hizi na nimetoka mpaka hivi sasa nakwenda kuripoti kila wiki wapi polisi kwa ajili ya maeneo hayo hayo. Sasa hii leo tunakuja kwa waziri pale, wanatuambia oh, hapa ili eneo lilifidiwa. Tunawaambia walikuja wakatuweka katika serikali, wakatutoa mmoja mmoja, kila mmoja akaonyesha kipande chake, tumefanya haya kuonyesha mpaka tumeonyesha, hawajatuletea mrejesho hata mmoja mpaka hii leo tunazungumza. Sasa wao kama wao, sheria ya serikali inapochukua eneo linafanya nini? Linatoa taarifa. Ikishatoa taarifa ninagawa fomu mnajaza kaskazini nani, kusini nani, magharibi nani, mnajaza. Mkishajaza mnarudisha fomu, linathaminiwa lile eneo, mnalipwa haki yenu. Lakini waziri leo anasema Ijumaa anakuja, lakini atakuja site, atakuja hapa, sisi tumegoma. Tunaambia atakuja site. Lakini waziri sio waziri wanakorofisha pale, wanakorofisha pale akina nani hawa? Nani hao wa manini? Makamishina wao, kamishina mkubwa na kamishina mdogo pamoja. Lao hili.
Hilo eneo lilichukuliwa 2002 wakati ambapo serikali au mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya walipoamua kuja kuvunjia watu maeneo ambayo yalikuwa serikali. Walivunja kwa sababu wakisema kuwa hilo eneo serikali ishafidia, lakini wakavuka mpaka, wakaacha eneo ambayo serikali ilishafidia wananchi wake, likaenda sehemu ambayo serikali ilikuwa haijafidia wananchi. Kwa hiyo mgogoro ulioko hapa ni wale ambao wana mashamba eneo ambalo lilikuwa halijafidiwa na mashamba ya watu binafsi. Ndio chanzo cha matatizo yote mnatuona hapa, kwa wameingia kupima eneo ambalo ni la wananchi na halina fidia, wananchi hawajafidiwa. Hii wamenogewa baada ya kuchukua eneo serikali ifidia, wakaona kwa sababu wengine walikuwa hawajafika Bunju, wakaona eneo zuri liko hapo, wakaamua wapime wazidi ile eneo. Na ushahidi mmoja ni hivi, ile eneo hata ile lenye mgogoro lilikuwa halijawahi kupimwa katika viwanja 20,000 ambavyo vilipita.
Ile eneo halikupimwa. Kwa nini hawakupima mpaka wananchi wavamie? Ina maana lile eneo waliona sio la maana, waliona ni eneo la maji, wakaliacha hivyo lilivyo. Sasa walipoona wanajenga, wananchi wanajenga pale, wakawa na hamu wachukue. Unajua tamaa ya ardhi tena wananchi walivyo. Kwa hiyo wakaamua kuingia pale, wakavunja nyumba za wananchi kwa greda, alafu wakaamua kupima ile eneo viwanja. Na vile wanja waliopima tu kweli, wala tusifiche, baadhi ya watu wa serikali wengi sana wamepata vile viwanja kuliko hata wananchi waliokuwa pale, kwa sababu wengine hata walikuwa na vibanda yao hawajafidi, hawakupata hata viwanja mpaka leo ninavyoongea. Nasema ongo jamani?
Ni kweli wamepata madiwani, mwenyekiti,
Kweli.
Yes, wamepata watu nje wakuwa polisi, unaona?
mapolisi,
Kwa hiyo wananchi wenyewe pale wengine wamevunjiwa nyumba na hawakupewa viwanja, wakati viwanja vile ndio vimepimwa.
wamejigea wao kwa wao.
Ukifuata barabara ambayo tuna katibu mkuu aliyetoka madarakani, ile barabara inavyonyoka ile, viwanja vya chini mkono wa kulia vyote vilikuwa havijapimwa, ndio wamepima viwanja. Sasa jiulize, kama eneo lilikuwa la serikali, kwa nini muda wote alikupimwa viwanja likapimwa majuzi? Na hili sasa tunalalamikia, wamevuka lile eneo ambalo serikali ndio ilistahili kuchukua kwa sababu walishafidia, wapime viwanja, wakavuka na upande ambao sio. Na eneo letu kwa historia inaonekana ilikuwa wilaya ya Bagamoyo, sehemu ya Kiharaka. Unaona, sehemu ya Kiharaka. Kwa hiyo wamevuka, wamekwenda sehemu ambako tulikuwa tunatengishwa na mto, mpaka leo mpaka ulikuwa ni mto Kinondoni na Bagamoyo. Lakini niongeza zaidi nini? Tumepeleka mada yetu wizarani, tumekwenda wizarani tunafuatilia majibu, ikawa kubabaishwa mpaka amekuja nani huyu, nani anaitwa kamishna, akaangalia atuambia nimeridhika, ngoja nitaleta ramani hapa. Akaonyeshwa na wazee wa miaka nenda rudi, ambao ndio hawa tunaongea hapa, kuwa mpaka wa eneo ambalo lilifidiwa ni huu hapa. Akasema atarudi. Akaja siku kuna mvua. Cha ajabu na cha kushangaza, mtu wa serikali alichokifanya, amekuja na msichana mmoja, mama mmoja. Huyo mama akasema amenunua eneo, na ile eneo akasema ameuziwa na mmoja katika watu wenye viwanja maeneo pale, sio viwanja akila, ni mashamba. Kamishna akaacha kushughulikia mgogoro wa watu ambao wana mashamba yao, akaanza kudili kuwa nani ameuzia. Tukashangaa kamishna anageuka kwa mahakama. Swala kama mtu ameuziwa kiwanja, sio unakwenda mahakamani na yule aliyemuuzia kama mtapeli. Kwani unaacha kutatua tatizo la mgogoro wa wananchi, unasema eti kwa sababu mmeanza kuuza hatuwezi kushughulikia. Kwa vipi? Kwa hiyo kwa kifupi, tatizo letu, mgogoro wetu ni huo.
Waziri ametoa mwongozo gani?
Waziri tumemweleza, na uzuri Mwenyezi Mungu ni wa ajabu sana. Mimi nasema Mwenyezi Mungu ni wa ajabu sana kwa sababu kamishna mwenyewe, sio ni naibu kamishna, yule kamishna, naibu kamishna.
Naibu.
Naibu amekwenda mpaka mwenyewe amesema eneo analosema ni ile ambayo ilikuwa Bagamoyo, na watu tumeshangilia kwa sababu ndilo tulilodai, si hatudai eneo ambalo serikali ishafidia. Kwa hiyo waziri amesema atakuja siku ya Ijumaa na atakuja kule site, si ndio, kuona hali halisi.